Katika hifadhi ya wanyamapori ya kitaifa ya Shaba iliyo na ukubwa wa kilomita 239 mraba katika kaunti ya Isiolo, badala ya kuwaona wanyamapori hapa taswira ni kama hii. Anga imerembwa na mamilioni ya nzige angani na ardhini, utadhania wameitwa kikao. Hofu iliyopo ni kuwa nzige hawa huenda wakamaliza kabisa majani na nyasi katika eneo hili, hivyo basi kuhatarisha maisha ya wanyamapori pamoja na mifugo.
Mifugo itakuja kuangamia kwa siku karibu, tunaweza pata shida ya nyasi na magonjwa, inaweza kuleta magonjwa kwa mifugo yetu. Sasa tungeomba serikali kama kuna namna vile wanaweza kutusaidia kuondolea hizi vitu wala kwa madawa ya kuweza kuwaua, wajaribu kufanya kwa haraka tafadhali.
Kila unakoangalia nzige wanatapakaa kwa mpigo, na ni kwa muda tu madhara yake yaanze kudhihirika.
Wafugaji wale tulio nayo hapa ni wengi sana na mifugo ni mengi zaidi, ila sababu chini ya ng'ombe karibu 200,000 hivi nafikiri haiwezi kukosa hapa ndani. Mbuzi naye ni zaidi, ngamia nazo, kwa sababu tuko wafugaji mchanganyiko kwa kila community ambazo tunategemea area hii kwa ulishaji wa mifugo. Sasa huwa itakuwa ni kitu cha hasara kubwa sana.
Kando na nzige hawa kuvamia hifadhi hii ya Shaba, upande wa pili wa hifadhi ya Buffalo Springs na ile ya kitaifa ya Samburu ambazo ziko katika kaunti ya Samburu na Isiolo huenda zikapigwa na uvamizi wa nzige hawa. Juhudi za kuwaua nzige hawa kwa njia ya kuwanyunyizia dawa zimekuwa zikiendelea kwa ushirikiano wa serikali za kaunti, serikali kuu na wamiliki wa hifadhi za kibinafsi na mashamba katika maeneo haya, ila juhudi hizo hazijazaa matunda kamili.
Put a lot of effort in this, because if these ones are not contained, this will spread further. Coming now to Meru, on these other areas of Laikipia, and these other agricultural areas, that will be a huge disaster.
Duru zimearifu K24 TV kuwa dawa ambayo ilitumika mara ya kwanza kuwaua nzige hao ni ile ya kuwaua ndege ambao huvamia mashamba ya mchele, lakini serikali imesema kuwa dawa ambayo imekuwa ikitumika ni ya kuwaua nzige.
Some chemicals take a little bit of time to take effect, 2 to 3 days we are hearing, as well as at what stage they are spread. So when it is spread on the young, it has more effect we hear.
Serikali imesema kuwa itaongeza ndege katika maeneo yaliyoathirika, lakini ripoti kuwa vikosi vingine vya nzige kutoka Somalia vimeonekana hapo jana vikiingia Kenya kupitia kaunti ya Wajir ni ishara kuwa itabidi serikali ya Kenya kusaka msaada kutoka nje ili kukabiliana na nzige hawa. Kufikia sasa karibu kaunti 10 zimevamiwa na nzige hao. Bila shaka serikali ina kibarua cha ziada cha kudhibiti wadudu hawa, kwani sasa wameanza kuwa tishio kwa usalama haswa wa chakula humu nchini. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Isiolo.